Halo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Waziri Mkuu, na nachokiomba nilikuwa nasema kuwa rais wetu, hebu jaribu kukomesha hawa machawa wanaojitokeza tokeza, machawa wa kujitegemea, watu ambao wasiojulikana. Unaona, maana amekuwa ni watu ambao wakizua taharuki ambao ni Yona na Kombo. Mazungumzo yao ni mazungumzo ya kuchafua nchi na mazungumzo yao ni yale ya kuvuruga amani, unaona, kuweza kuchochea vurugu. Maana mtu anaanza kumzungumzia kwamba fulani amefanya hiki, ni kitu ambacho hajafanya, kwa hiyo inakuwa sio. Unaona, jaribu kuangalia hivi vitu na jaribu kuikemea kwenye vyombo vya habari, ama waweze kuitwa wafanyiwe mahojiano kwamba vidhibitisho wanavyo na ni kweli wameviona na ushahidi wanao, ili wafanyiwe mazungumzo, waongee ukweli na mazungumzo yao wanayoyaongea kama ni kweli, basi achukuliwe hatua. Unaona, na kama sio ukweli, basi waweze kuzuiliwa kitu ambacho wanakiongea, maana wao sio wasemaji. Hao akina Kombo na Yona wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, ninachokiomba hawa watu, tamka tamko lako, waweze kuchukuliwa hatua. Agiza usalama wakaweze kuwakamata na wawahoji ili waongee ukweli juu ya vitu ambavyo wanavyokuwa wanaviongea, maana kila mmoja anaongea maneno yake ambayo sio. Kwa hiyo hata kama ni wewe ukiwa unatajwa mara kwa mara kwa kitu ambacho hujakifanya, unazua taharuki na unaweza ukaingiwa na hofu ama unaweza ukaamua kufanya chochote. Unaona ya kwamba kama mimi nilikuwa hivi na sijafanya, na ni kwa nini sasa nisifanye? Mimi ni nani? Unadiriki kufanya kitu ama unachukua maamuzi yasiyostahili. Sasa wewe ni waziri wa nchi mheshimiwa, na wewe ni rais wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia, jaribu kukemea hivi. Kama wapinzani wanavyokuwa wanazua taharuki, wanaongea maneno mabovu ama maneno ya kuchochea ya vurugu, unawachukulia hatua kwa kuongelea labda malengo na kusudi ya kwao, wanamaanisha wanatetea amani, unaona, wanatetea haki za wananchi, unaona, lakini sijui kwa makusudio yao ama kila mmoja anayechukua vipi, anapokea vipi. Sasa na hawa watu jaribuni kuwachukua, mwachukue, mwafananishe na watu wengine, yani wasianze kuongea kuwasifia kwenye kitu ambacho sio cha kuweza kuwaharibu, kuwaporomoa. Waziri, nimekuona kazi yako naifanya, hebu na hawa hapa, hebu wachukulie hatua, amua wachukue, wakamate, weka ndani, ama washike, wawekwe, wahojiwe. Kama watakuwa ni watu wa kuhojiwa tu, wahojiwe hivyo hivyo, ila wazuiliwe mazungumzo yao hayo yasiyo ya amani, maana wanaweka uchawa usio wa kuagizwa, machawa wa kujitegemea usiokuwa na faida, halafu baadaye wanaanza kuchafua serikali wakisema kwamba mimi nimeachishwa, nimeachwa na mke wangu na nimeachwa na familia kwa lengo na kusudi la kumtetea rais. Unaona? Je, rais alikuwa amemwagiza? Wewe rais ulimwagiza huyo Kombo? Waziri mlimwagiza? Eh? Serikali imemwagiza Kombo na Yona waweze kuongea kuchafua watu? Eh? Na kama hamjamwagiza, kwa nini afikie wakati na kuanza kusema kwamba mimi sijapata chochote hata mia? Kumbe wanaongea hivyo wakiwa wanataka kitu. Na kama mtu anafanya kazi bila hata kujisifia na bila hata kuongea ongea, kumsifia, kumtaja mtu, utendaji wake unaonekana tu. Na kwanza, je, wana elimu gani mpaka wanaanza kujitetea hivyo? Kama ni hivyo, si wangejihusisha na mambo ya vyama? Na kama hawako kwenye vyama basi, na kama wako kwenye vyama bado hawajaonekana, nyota yao haijawaka. Mheshimiwa Waziri, popote pale ulipo, ipate hii klipu, hawa watu wawili wachukuliwa hatua, Kombo na Yona wachukuliwa hatua. Mazungumzo yao siyo ya amani, ni ya uchochezi. Hawa watu wapo kando wanapambana na mambo mengine, alafu tena bado hawa wanaanza kuwavuruga. Manake sasa wanapokuwa na wavuruga, sina hawa nao wanakomaa nani kivurugu, wanaanza kusema wakifikiria kuwa mnawaagiza, kumbe hamjawaagiza. Mheshimiwa Waziri, Huyu hapa Kombo alikuwa ni mtu ambaye anauchafua, akidai kuwa anakusifia, ameongea, amekutetea, ulimwagiza. Afu tena ameachwa na familia yake, ameachwa na mke wake, wamemtenga na bado hujampa hata nafasi yoyote ile, hujampa hata mia, ulimwagiza. Waziri, lichukulie hatua ili hapa, liangalie, liwekee matazamio. Mheshimiwa Rais Dr. Samia, liangalie na hili. Mimi ni mpitaji tu. Na haya mambo yanapokuwa yanaendelea, tunaelekea kubaya. Hii ni vita ya ndani kwa ndani. Wanaosadikiwa kamata wote, weka ndani. Wanaosadikiwa kwamba wamefanya uchafuzi wa nchi, weka ndani, na kama hawajananii sio wachukuliwe tu, wafanyiwe mahojiano kwamba hiki mlifanya, unaona, wafunguliwe majalada, ifanyike hivyo. Hata hiyo ya maridhiano itakuja, sitisha maridhiano, maana watu hawajakubali. Kiongozi wao mmoja yuko ndani, manake maridhiano nafanya na nani? Mimi sio mimi, na sijaagizwa, niko mwenyewe. Afande Msomi.